Karibu mtazamaji na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Anayenisaidia katika lugha ya ishara jioni hii ni Flora Ateno. Huenda muungano wa One Kenya Alliance ukavunjwa hivi karibuni ili kutoa nafasi ya kubuni muungano mwingine mkubwa zaidi utakaowashirikisha wanachama wa kundi la Mt.Kenya Unity Forum. Kulingana na taarifa iliyotolewa hii leo baada ya mkutano wa faragha uliochukua takriban saa 1, yapo makubaliano kadhaa. Kilichosalia sasa ni mkataba wa maelewano, yani MOU, ambao utatoa mustakabali wao. Kadhalika, NTV imebaini kwamba viongozi hao wanaohusika hawana nia ya kufanya kazi na naibu wa rais William Ruto au kinara wa ODM Raila Odinga. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Muriithi na maelezo zaidi.
Wahenga walinena ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ndio mfano mwafaka wa kutoa taswira kamili ya picha hii. Viongozi wa kisiasa kutoka One Kenya Alliance na wenzao kutoka Mount Kenya Unity Forum ambao walifika kutangaza kwa wanahabari maafikiano ya mkutano uliochukua takriban saa 1, wote wakitabasamu kuashiria kinachopikwa kimeiva au kimeanza kutokota jikoni.
We came together to explore possibilities of working together.
The dynamism of politics at play, we must always come together, think together, talk together and act together.
Kauli zinatoa taswira ya ushirikiano katika kinyang'anyiro cha mwaka ujao, haswa wakati huu naibu rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga wanaonekana kuwa katika mstari wa mbele na kampeni zao za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta zikishika kasi.
OKA and Mount Kenya Unity Forum have started a journey of moving together, and we have had a very fruitful meeting this morning, and more meetings will follow, and we only can urge Kenyans to watch this space.
Kwa mujibu wa waliokuwa katika mkutano huo wa faragha, wahusika wote akiwemo spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi walikubaliana kwamba umoja wao utaimarisha nafasi yao katika kinyang'anyiro cha kuwinda uongozi wa taifa mwaka ujao. NTV imebaini kuwa miongoni mwa maafikiano katika mkutano huu wa leo ni kuwa vyama vyote vitasalia huru licha ya muungano wao mpya na hawatashirikiana na Ruto au Raila, kwani wanazitaja siasa zao kuwa za kuwagawanya Wakenya.
We belong to Kenya and none of us can do it alone.
Kadhalika, wamekubaliana kuunda kamati maalum ambayo itakuwa na jukumu la kutengeneza mkataba wa makubaliano na kuona iwapo wataweza kutangaza rasmi muungano wao Disemba mwaka huu, ikizingatiwa kuwa muda unazidi kuyoyoma. Aidha, baadhi ya wanaOKA wanakiri hatua hii mpya huenda ikawapa msukumo mpya, haswa wakati huu muungano wao umekuwa na dalili za kusambaratika. Kennedy Muriithi, NTV.